Haleluya. Nimegundua ise mmejifunza pakubwa. Leo safari itakuwa nzito sana. Leo kuna shughuli. Leo kuna shughuli kwa sababu jana nilikuwa naandaa meza. Yaani yale yote yale mmesikia. Jana nilikuwa najiandalia meza. Sasa leo naanza kudish. Naanza kuweka msosi. Bwana Yesu asifiwe. Somo linaitwa anatafutwa mtumishi. Sawa? Na andiko letu mwongozo ni kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 37 mpaka mstari wa 38. Na neno la Mungu linasema, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Na kwa faida yenu wote, hiki ambacho tunajifunza kinatunzwa. Siku ya jana na mimi nilirudi nikaanza kukisikiliza kwenye channel yetu ya YouTube. Kwa na leo tuko live YouTube. Kama kuna mtu unampenda Doris, unaweza najua si mmeshare mahali fulani Kenny? Hizo links. Kwa unaweza ukachukua link ukaweka kwenye group lenu, alafu wao wakasambazia watu wanaowapenda ya kwamba hapa bwana kuna msosi. Amen. Roho Mtakatifu, tunajitegemeza kwako. Bwana Yesu, unasema ya kwamba wewe ni mzabibu wa kweli na baba yako ndiye mkulima. Alafu unatuelekeza tukae ndani yako, na unasema sababu pasipo wewe hatuwezi neno lolote. Ninakubali absolutely nothing ambayo ninaweza nikafanya bila msaada wako. Ninajiachilia chini ya mamlaka yako, nguvu zako na uwezesho wako. Jitukuze ukilifafanusha neno. Jenga watu wako. Inua hilo jeshi unaotaka liinuke, katika jina takatifu la Yesu. Amen. Sasa sitarudi kabisa nyuma kwa sababu kwenye hii review mnanionyesha mmejifunza sana. Leo nataka kukuonyesha mtumishi huandaliwa kwa mafundisho na kwa mapito. Na ninamwomba Mungu niweze kufundisha vyote vya leo ili kesho tufanye kazi ya maneno ya unabii. Mtumishi au mtendakazi huandaliwa kwa mafundisho na mapito. Na siku ya jana nilitengeneza meza vizuri kukuonyesha ya kwamba mtumishi huandaliwa. Nafikiri uliona, si ndio? Nilijaribu kutengeneza hoja hiyo vizuri sana. Nafikiri uliona. Hakuna mtumishi anayeibuka kama uyoga. Hakuna mtumishi anayetokea ghafla. Mtumishi anayetokea ghafla, nisikize vizuri, hupotea ghafla. Mtumishi anayeinuka ghafla huanguka ghafla. Hakuna mtumishi anayetokeza ghafla. Watumishi wote huandaliwa. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo 14:14. Nasikia ndani yangu pamewaka sana. Mwanzo 14:14. Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, namzungumzia Lutu, akawapa silaha vijana wake. Akawapa nini? Akawapa nini? Waliozaliwa katika nyumba yake, watu 314. Hao wanaishi nyumbani kwa Ibrahimu. Sawa sawa, watu wangapi? 300. Hapo mko wangapi? Au ni vijana wa Ibrahimu wanaishi home kwake, watu 314. Akawapa silaha, akawafuata mpaka Dani. Sasa sijajua, niliwaambia jana napenda kufundisha neno la Mungu. Sijajua hapa kama tuna Biblia za tafsiri nyingine ili muone wenyewe. Tuna Biblia za tafsiri nyingine? Tuna tafsiri ya neno. Weka tafsiri ya neno, andiko hilo hilo. Weka tafsiri ya neno. Alafu nisaidie kusoma kwa sauti. Kama tuko tafsiri ya neno unaweza uka wave. Sawa, tusome kwa sauti. No, hiyo ni tafsiri ya SUV. Tafsiri ya neno inasema Abrahamu alipopata habari. Twende. Tusome kwa sauti.
So tafsiri ya neno ina capture kitu ambacho nataka kukuonyesha. Ana watu 318, anasema hivi, waliofunzwa. Waliofanya nini? Kufanya nini? Kupigana vita. Trained men. Kwa hiyo hakuwapa silaha wote waliokuwa nyumbani kwake. Aliwapa silaha waliofunzwa. Nisikize vizuri, ni hatari sana kumpa silaha mtu ambaye hajafunzwa. Very dangerous. Kwa nini? Hata ukienda sasa hivi kununua silaha, kitu cha kwanza wanapima akili yako. Kitu cha kwanza wanapima akili yako. Silaha hupewa watu waliofunzwa, sio watu wowote, sio warefu, sio wanene, sio wembamba, sio wafupi. Kigezo cha kupewa silaha ni mafunzo. Mnanisikia vizuri? Kwa hiyo akawapa silaha watu 314, 18 waliofunzwa, trained men, ndio akawa arm. Sawa sawa, nifuate vizuri, kuna mahali naenda, nataka kukuonyesha kwamba Ibrahim alikuwa na watu ambao wamewafunza katika vita. Sasa ngoja nikuonyeshe maisha ya muamini na maisha ya utumishi. Mtume Paulo anamwelekeza mwanae katika imani kwenye Timotheo wa pili, nataka uende kwa kasi sana. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3 anasema ushiriki taabu pamoja nami kama askari, kama askari mwema wa Kristo Yesu. Kwa Mtume Paulo anamweleza mchungaji, a young pastor, mchungaji kijana anaitwa Timotheo, anamwambia shiriki taabu, partake hardships, endure hardships. Alafu anasema kama askari. Tafsiri ya Kiswahili inasema askari, lakini tafsiri za Kiingereza zinasema as a good soldier. Sasa tunajua soldier sio tu askari. Soldier ni mwanajeshi. Kwa hiyo Mtume Paulo anapanda mindset ndani ya mchungaji kijana. Aambia, dogo, you are not a civilian. Hello, you are a soldier. Let that sink in. Acha hiyo izame ndani yako ya kwamba wewe sio raia, wewe ni mwanajeshi. Na nitakuonyesha kwa maandiko mengi, alafu tutarudi tena 14:14 Mwanzo. Kwa shiriki tabu pamoja nami kama mwanajeshi mzuri, lakini sio wa JWTZ. Sio wa Navy ya Marekani, sio wa jeshi la Haram, Boko Haram, sio jeshi la msituni. Hili ni jeshi la Kristo Yesu. Kwa Ukristo sio tu dini, Ukristo ni jeshi. Na hiyo ni mentality inapaswa kumwingia kila muamini. We are sio askari. We are not just police, we are soldiers. Hallelujah. Acha nikusogeze mbele. Wakorintho wa kwanza 9:7, nikwambia changamsha mikono kule ili watu wafate vizuri na wewe una akili. Anasema hivi, anauliza kuhusiana na utumishi na anauliza ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe. Nataka tutulie hapo kwenye mstari huo wa 7a na anaendelea huko na mambo ya mizabibu na nini, lakini nataka uone Mtume Paulo anaonyesha tena uelewa wake kuhusiana na mtumishi, anaita askari, na anahoji ni askari gani aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe. Sasa hiyo kuna concept hapo ya askari na mpelekaji ambayo siko hapa kuifundisha sana. Anaonyesha kwamba askari huwa haendi vitani alafu ana sponsor gharama za vita mwenyewe. Askari anaenda vitani halafu kuna wafadhili wa vita, ambayo ni shule nyingine altogether. Lakini nataka uone hivi ya kwamba mtumishi wa Mungu kwa mujibu wa Mtume Paulo anaitwa askari, anaitwa soja. Hasemi ni mhubiri gani, anasema ni askari gani. Hasemi ni mshuhudiaji gani, hasemi ni mwinjilisti gani, anasema ni askari gani. That's a biblical mentality kuhusiana na utumishi.
Utumishi ni vita. Sasa hii inahusianaje mchungaji na maandalizi? Take your chill pill. Chukua kidonge chako cha utulivu. Timotheo wa pili 4:7 anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sio maneno mnaweka kwenye makaburi ya watu wame. Mtume Paulo anasema nimevipiga vita, sio nimehubiri, Sio nimepanda makanisa. Anasema nimepiga vita. So we are in a battlefield. Usifikiri hapa jamaa akipewa kipaza anapayuka. Hapa sijashika kipaza. Men, ninapigana vita. Kuna ujinga ujinga mwingine, kuna mentality ninaibomoa kwa nguvu. We are battling. Tunapigana vita. Kwa anasema nimevipiga vita. Na nachotaka uone consistency ya wazo la utumishi na Ukristo ni vita. Nataka uone consistency. Nataka uone huo mwendelezo. Kwa hiyo Paulo anasema nimevipiga vita. That means mimi ni mwanajeshi. Na hakuna sehemu tunaona ameshika bunduki au gobole anapigana, lakini anasema nimevipiga vita. Hallelujah. Kuna mtu anasikia vizuri? Tunasogea mbele, Timotheo wa kwanza 6:12. Leo mtaandika maandiko mengi sana. Write down. Timotheo wa kwanza 6:12 anamwagiza mwanae, anasema piga vita vile vizuri vya imani, sio vya msituni, sio vya ukombozi wa sijui nchi za Afrika. Piga vita. Kwa kuna vita vinaitwa vita vya imani, na anaita ni vita vizuri. Anasema naye anasema nini? Amepigana nini? Vita vilivyo vizuri. Hii vita ya imani inaitwa vita nzuri. Anaiita vita nzuri. Kwa anamwagiza mwanae, a good soldier, anamwambia piga vita vile vizuri vya imani. Unasikia hiyo mentality? Ni uelewa wa kibiblia. Tunasogea tena mbele, Waefeso 6:12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi au kupigana kwetu sisi. Na huwa anapenda kuwaambia unapenda au haupendi. Kuna watu ambao hawapendagi kabisa vita. Ukristo bwana, kila saa tunapigana. Wewe hata uwe mpole vipi? Yaani ndio poa amesha kuinclude. Anasema kupigana kwetu sisi, yaani na wewe umo. Sasa Paulo, mimi umeniingizaje? Si upigane wewe. Nisikilize vizuri, maisha ya Ukristo ni maisha ya vita. Kila muamini ni mwanajeshi. You don't like it, utagongwa. Ngoja niwaambie kwa maneno rahisi. Sawa. Kuna watu kama tu ambavyo nyie hapa mmekuja, wengine mwaka wa kwanza, wengine nini, baadaye mkimaliza mnaenda mnakuwa assigned kwenye practical fields, unajua. Kuna watu wako kwenye darasa la ushirikina huko. Kuna watu wako kwenye madarasa ya uchawi na wengine mko nao hapa chuoni. Sawa, na wametumwa kabisa. Yuko zake kwenye madarasa ya uchawi, alafu baada ya muda anaambiwa nenda field. Sasa akiwa anaenda zake field, labda anaenda Iringa, ndio field yake. Anapita hapa, anaona umezubazuba, anakuja anapiga afya yako. Anajaribu tu. Anajaribu, hata sio field kwake, field kwake ni Iringa, ila hapa ni njiani. Kwa anajaribu tu afya yako, pap, ikienda anasema oh. Anakuja tena anasukuma kitu kingine. Anakuja tena anasukuma kitu kingine. Shetani ukienda kumuuliza maono yake, ngoja nikurahisishie maono ya shetani. Yohana 10:10 ndio maono ya shetani. Ni kuchinja, ni kuua, ni kuharibu, ni kuiba. Yaani ukisikia shetani is anointed, is anointed for that. Is anointed for that. Kwa hiyo usije ukakaa ukasema, yaani shetani mimi sinaga noma na wewe. Alafu aseme, haya poa. Huyo shetani wa hivyo ni wa bei ya jioni. Hamnaga shetani wa hivyo. Mnanisikia watu wa Mungu? So whether unapenda vita au upendi vita, sisi ni wanajeshi. Na ukilegea utaona afya yako inaharibika, utaona maisha yako ya ndoa yanaharibika, utaona mchumba wako huko anachukuliwa anapelekwa huko anakopelekwa. Unakuja kukua hivi unashangaa mbona mchumba hayupo? Alishachukuliwa huko. Unashangaa kazi hamna.
Unashangaa unasoma, huyaoni maandishi, unachanganyikiwa. Sasa ni shetani. Yaani shetani si uniache. Si uniache. Unaongea hivyo na shetani. Huyo ni wa bei ya jioni. Lakini shetani wa Yohana 10:10 anajua lugha ya vita. Na nisikilize vizuri, adui lugha pekee anayoelewa ni lugha ya nguvu. Bas, adui anaelewa lugha gani? Lugha ya nguvu. The enemy does not understand love language. Love language anaelewa mchumba. Adui hajui love language. Adui anajua lugha ambayo ukimpa adui ataelewa ni power. Power, that's it. Na nisikia watu wa Mungu. Na shetani ana akili. Anajua sehemu ya moto. Kama nzi, nzi ana akili sana. Hujawahi kuona nzi anatua kwenye kaa la moto. That's how the devil is. Anajua hii ya moto usiguse. Ila sehemu zilizopoa anagusa. Alafu neno la Mungu linasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hata shetani anashangaa anafanya nini kwenye maisha yako. Yaani unajua amekaa anasema mbona nina wiki hapa? Kwa sababu anajua ni haki yake akipingwa. Nifuate vizuri. Shetani anajua kabisa, yani fungu lake ni kupingwa. Na Biblia inasema mpingeni shetani, sio naye atajifikiria. Sio mkimpinga naye atavuta time kidogo. No, mpingeni shetani, response yake naye atawakimbia. Kwa hiyo shetani is wondering, huu mwezi wa pili, hii jamani bwege kweli. Mbona alinipingi? Wanajeshi wananisikia. Kwa hiyo acha urembo. Eti in the name of the Father, of the Father. Unaomba kama unapaka wanja. Lugha ya nguvu ndio lugha ambayo inaeleweka na adui. Kwa hiyo kila muamini is a good soldier. Ninaona good soldiers wanainuka hapa katika jina la Yesu. Kwenye Wakorintho wa pili 10:3 anasema, maana Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3, ingawa tunaenenda katika mwili. Ukweli ni kwamba tunaenenda katika mwili. That's not a discussion. Anasema ingawa tunaenenda katika mwili. Don't be mistaken, don't be mistaken. Hatufanyi nini? Vita. Oh, kumbe tunafanya vita. Ndicho alichokuwa. Hiyo ndio nikitaka ujue. Kumbe tunaenenda katika mwili, alafu tunafanya vita. Kwa hiyo nikwambie hata kusoma kwako ni vita. Wewe usisome kama wanavyosoma wengine. Eti tunachukua tunaweka tu maji. Dear God plus God minus devil. Unaingia kusoma. Plus God minus devil tunafanya vita. Wewe unaweka plus God minus devil. Dear soldiers, dear soldiers, wapendwa wanajeshi, usome kama mwanajeshi. Sasa acha nianze kutoa maelezo baada ya kukutengenezea consistency ya wazo ya kwamba tunapigana vita na sisi ni wanajeshi. Ni uelewa wa kibiblia ya kwamba maisha ya muamini, na hapa sasa nikiwa very specific, maisha ya utumishi ni vita. Kutokea kwenye maandiko si umeona? Nimejenga hoja kwenye maandiko mengi. Maisha ya muamini na utumishi specifically ni vita. Na mtumishi kwa mujibu wa maandiko tuliyoangalia ni askari, na nimekuonyesha askari anayezungumziwa hapa ni mwanajeshi au askari jeshi. Kwa hiyo possess the mentality of a soldier. Beba uelewa wa mwanajeshi. Sasa nataka nikutofautishie tofauti ya mwanajeshi na raia. Kwenye mabano andika civilian. Kwa sababu kuna wanajeshi na kuna raia. Tofauti ya mwanajeshi na raia sio sare. Yaani kwa mfano ukamchukua kijana wangu Max hapa. Sawa? Alafu ukamtafutia combat za mabaka mabaka. Ukamvalisha. Max anakuwa mwanajeshi? No. Asante Max. Tofauti ya mwanajeshi na raia sio misuli. Kuna watu wana misuli kuliko wanajeshi. Hello. Tofauti ya mwanajeshi na raia sio umbile, sio mwonekano, sio uzito wa sauti. Kuna watu wana sauti nzito kuliko wanajeshi. Mwanajeshi hata akiongea sauti ya chini, nisikize mpendwa, ni hivi, simba hata akiwa amelala ni simba tu, ila amelala.
Mwanajeshi hata akivaa pensi ni mwanajeshi mwenye pensi, lakini ni mwanajeshi. Mwanajeshi hata akivaa vest ni mwanajeshi aliyevaa vest, ila ni mwanajeshi. Kwa kinachomtengeneza mwanajeshi, kinamtofautisha na raia, sio mavazi. Mwanajeshi anaweza hata akawa amevaa shati ya kitenge, usijichanganye ukasema ni pastor huyu ni Mpentekoste. Ni mwanajeshi. Ni mwanajeshi. Don't be mistaken. Shalom. Shalom mwanajeshi. Don't be mistaken. He's a soldier. Awe amevaa kitenge, awe amevaa vesti, awe amevaa pensi. Kwa kinachomfanya mwanajeshi awe mwanajeshi sio sare, sio mavazi. Oh, usije ukajidanganya, wanapendeza, ukaenda ukachukua nguo na wewe, I'm now a soldier. You are not a soldier, you are a stupid civilian. Ni raia mpuuzi. Watu wa Mungu wananisikia vizuri. Sasa nifuate vizuri. Tofauti ya mwanajeshi na raia ni mafunzo. Tofauti ya mwanajeshi na raia ni mafunzo. Na ngoja nikuelezee kwa mbele kidogo. Ni mafunzo ya nidhamu. Ni mafunzo ya nidhamu. Kinachomfanya mwanajeshi awe tofauti na raia ni mafunzo, na specifically mafunzo ya nidhamu. Nilikuwa nazungumza na mmoja wanangu katika Kristo ambao wanamtumikia Mungu huko kwenye majeshi. Wao ni maafisa wa jeshi. Maafisa wa jeshi ambao wana mafunzo mazito kidogo. Sio kidogo, mazito. Wakawa wananiambia kuna mmojawapo ya mafunzo yale ya kuweza mwili ambao naweza nisiwe very accurate, lakini to be safe nitasema ngazi ya chini. Mojawapo ya mafunzo ni kukaa wiki 6 bila kusinzia. Sio siku 6, wiki 6 bila, 6 consecutive weeks, zidisha mara 24. Hizo siku za wiki 6, and 6 mara 7 mara 24. Upate hayo ni masaa mangapi? Huja blink. Anasema ubongo ukiustretch unaelewa. Ubongo ukiuvuta unaelewa. Unaweza mpendwa, unaweza ukakaa wewe eti ibadani. Eti mtu anasinzia, ni raia. Na mwanajeshi nikwambie, pale kwenye mafunzo ya jeshi pale Monduli, hawasemi ninavunja sijui roho ya usingizi. Shut up, roho ya usingizi imetoka wapi? Ukiona mtu anasinzia eti tumekuja kwenye mkesha wa maombi, you are sitting next to a civilian. Ondoka, njoo kwa wanajeshi. Umekaa karibu na raia. Wapendwa, amkeni tuje tuombe. Maombi yenyewe saa 12. Eti nenyewe mpaka matangazo. Shalom, usipoomba utachomwa moto. Au ni raia. Soldiers wamekuwa stretched. Alikuwa ananiambia kiasi kwamba kinachotokea, sawa, mko kwenye mazoezi ya mnakimbia mchaka mchaka. Mnakimbia, hiyo mnayokimbia ni kilomita 20 kwenye hizo wiki 6 ambazo wanakuambia hivi, mtu unaenda kilomita 20 umesinzia. The only room ya kusinzia ni ile wakati mnakimbia. Unawaambia tu wenzako, sasa wakati tunaenda nishikeni, ndio zamu yangu ya kusinzia. Wakati wa kurudi itakuwa zamu ya fulani. Kwa hiyo mtu anaenda 20 kilometers amesinzia, anakimbia. Kwa hiyo anakuwa amemshika. Kilomita 20 amesinzia. Anaamka, anambia zamu ya fulani kusinzia, anarudi. Sio story. Tafuta watu ambao ni maafisa wa jeshi, sio tu wanajeshi hao wanavaa mabaka mabaka, wale maafisa training yao ni ya kufa mtu, ni training hatari. Sasa hiyo ni discipline tu ya kuweza usingizi. Usipoweza usingizi, nisikize mpendwa, kuna vitu vinaitwa appetites. Eti kufunga, Unajua kufunga utainuliwa sana. Una motivate raia hawa. Hao wa kwanza kwambia unajua faida 48 za kufunga. Moja, mwili wako utanawiri. Mbili, utapunguza kitambi. Unajua unaongea na raia. Unaongea na raia. Lazima uziweze appetites kama appetite ya chakula. Lazima uweze appetite ya chakula. Lazima uweze appetite ya usingizi. Uwezi unalala saa 2 usiku. Hii hakuna mwanajeshi mpuzi namna hiyo. You don't sleep saa 2 usiku. Wengine saa 4 eti usingizi wangu, usingizi wako. Usingizi wangu ni pale kasoro dakika 5 wewe unakuja. Watu wa Mungu wananisikia vizuri? I'm talking to soldiers. Sijaja kuongea na raia. Sijaja kuongea na raia. Endure hardship as a good soldier, not as a good civilian. Good civilians wanalala mapema. Good civilians wanajua kila ladha ya chakula. Akiweka tu hivi anasema, hii chai mbona hamna mdalasini? Shut up. Mdalasini, mdalasini umefanya. Anajua sukari ya juzi na ya jana na ya leo. Yaani hii sio kama sukari ya jana. Wewe ya jana umetunzaje kwenye memory sukari? Umetunzaje kwenye memory sukari? Endure hardship as a good soldier. Wakati nimekuja kupanda kanisa hapa Dodoma, kuna vijana nilikuwa naishi nao pale nyumbani. Sasa wakati tuko nao, wakaandaa chai, alafu na kazi ninazo. Alafu wakaleta baba chai hapa, nikakunywa. Haina sukari. Wakaanza kutafuta sukari, baadaye wakaenda dukani kwenda kununua sukari. Wakarudi wakakuta mimi niko nafanya kazi. Wakaenda kuangalia kikombe hakina chai. So they were wondering, sijui nimemwaga. Nikamwambia nimeshakunywa bila sukari. Nikamwambia mimi nayo mdomoni sukari. Nimeshachanganya sukari kwenye ulimi wangu. Nimemaliza. Huwezi kuwa eti umekaa hivi unasubiri watu wameenda dukani wakalete sukari. Au unasema tena mimi nataka sukari ya Kilombero. You are a civilian. Kwa tofauti ya mwanajeshi na raia ni mafunzo, na hasa mafunzo ya nidhamu. Kwa kuna namna ukionekana tu, tukianza kuona nidhamu yako tunajua ni raia au ni mwanajeshi. Sio nguo. Sawa? Nguo unaweza ukavaa, ila ni raia aliyevaa nguo za jeshi, na tukikuona tunakudunda. Ndio maana wanajeshi hawaruhusu. Wewe unajua mafunzo ya kuvaa hizi nguo? Hizi nguo sio kwa vile eti kutosha kiunoni. Hii nguo unaivaa kwa sababu ya mafunzo. Huwa wanaambiwa ili upate nyota moja kuzitoa mbinguni mpaka kuziweka kwenye bega lako. Wanakuambia ndio maana Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Hizo nyota hazitengenezwi, yani hazishonwi, zinatolewa mbinguni. Sasa ili nyota itoke mbinguni ikae kwenye bega lako, you have to toil. Watu wa Mungu wananielewa? Hallelujah. So neno la Mungu linatuonyesha sisi ni soldiers, na tofauti kati ya mwanajeshi na raia ni mafunzo, na ni mafunzo ya nidhamu. Kwa hiyo basi turudi 14:14 Mwanzo. Abraham, nikusoma tafsiri ya neno, akachukua watu 318 waliofundishwa ndio akawapa silaha. Nikwambie hatari ya kuwapa silaha raia, wanaweza wakageuziana silaha wakapigana. Wanaweza wakageuziana silaha wakapigana. Raia anaweza akapandwa hasira asema la sivyo mimi najiua. Akaitumia hiyo silaha tena akajiua. Mwingine mke wake amemkosea, nitamlipua. Ni nini? Civilians hawajui hata kuzuia hisia zao. Civilians.
Lakini wanajeshi wamefundishwa. Kwa hiyo Ibrahim, kilichotangulia na hao watu 318 sio kuwapeleka vitani. Kilichotangulia ni kwamba alikuwa akiwafunza vita. Alikuwa akiwafunza vita. Kwa hiyo if you'll be a good soldier, kama utakuwa vile ambavyo Mtume Paulo anamwambia mwanae Timotheo ya kwamba shiriki taabu pamoja nami kama askari. Kama utakuwa askari, haianzi na cheo, haianzi na nguo, haianzi na jina, inaanza na mafunzo. Kwa hiyo mtumishi anaandaliwa. Mtumishi anafanya nini? Anaandaliwa. Na nitakuonyesha ni maandalizi progressive. Yaani huku unaendelea, huku unaandaliwa. Huku unaandaliwa, huku unaendelea. Na itakusaidia to make sense yale ambayo yanaendelea kwenye maisha yako. Hallelujah. Sasa nikusogeze kidogo. Kuna nidhamu, fikra na mtazamo wa mwanajeshi. Kuna mentality. Kuna nidhamu, kuna fikra na kuna mtazamo wa mwanajeshi. Na kuna nidhamu, kuna fikra na mtazamo wa raia. Kuna nidhamu, fikra na mtazamo wa raia. Hivi ni vitu vili tofauti. Mungu huiandaa mioyo ya watumishi au wanajeshi. Sawa? Sasa hivi nikisema hivyo si mnaelewa? Sizungumzia JWTZ. Mungu huiandaa mioyo ya watumishi au wanajeshi tangu utoto wao. Nimesogea hatua ya mbele kidogo kwa sababu tumesha establish ya kwamba sisi ni wanajeshi. Hiyo ina mjadala? Hakuna mjadala. Jambo la pili, nimeestablish ya kwamba wanajeshi huandaliwa na wanachoandaliwa ni nidhamu. Kuna mjadala? Hakuna mjadala. Wanaandaliwa lini? Kwa sababu kuna watu wanasema, oh, hiyo mada nimeipenda. Sasa nikimaliza degree yangu ndo naenda sasa kwenye maandalizi ya jeshi. Too late. Wanaandaliwa tangu utoto. In fact, wanaandaliwa tangu tumboni mwa mama zao. Wanajeshi wanaandaliwa tangu utoto wao. Na nitakuonyesha kwenye maandiko. Hizi hazitakuwa tu ni stories zangu. Nitakuonyesha kwenye maandiko. In fact, wanaandaliwa kuanzia kwenye matumbo ya mama zao. Huyu ni soja, anaanza kuandaliwa. Anashindiliwa mentality. Anashindiliwa hali fulani. Anashindiliwa ufikiri fulani tangu tumboni mwa mama yake. Kwa Mungu kuanzia ukiwa hivi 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 kadogo hivi, Mungu anakuandaa. Mungu anakuandaa. Na nitakuonyesha Mungu anakuandaa. Mungu anakuandaa. Mungu anakuandaa. Hapa ulipo Mungu anakuandaa. Wakati unaendelea kufanya, Mungu anakuandaa kwa namna mbalimbali ambazo tajaribu kukuonyesha. Lakini vile vile kama Mungu ambavyo anawaandaa wanajeshi, askari wake kuanzia kwenye matumbo ya mama zao, vivyo hivyo adui hupigana vita na watumishi au wanajeshi tangu utoto wao. Wakati Mungu anaandaa tangu utoto, adui vile vile anapigana tangu utoto. Na hapa nachotaka kukuonyesha, maisha ya mtumishi, maisha ya mwanajeshi si bahati mbaya wala ajali. Usiwahi kudhani maisha yako, chochote kinachoendelea kwenye maisha yako, unajua au haujui. Nitakuja kuonyesha theolojia ya ukombozi. Nitakuja kuonyesha namna ambavyo Mungu huyakomboa mambo. Whether you know it or you don't know. Whether you like it or you don't like it. Maisha yako yalivyo ni holistic preparations za a good soldier. Ni maandalizi, tunaita all round preparations. Vile ulivyozaliwa, pale ulipozaliwa, wengine ulizaliwa hivi alafu humuoni baba, ni sehemu ya maandalizi. Mwingine ulizaliwa hivi pup, unajigundua hata wazee mahusiano yao yamekaa kimchongo sana. Ni sehemu ya maandalizi. Sehemu ya maandalizi. Mungu anakaza moyo, anakaza mtazamo, anakaza fikra. Kuna mahali anakupeleka. Wengine umekaa mahali ambapo hakuna fedha. Wengine umekaa mahali ambapo hapaeleweki eleweki ni nini. Mungu amekuandaa. Inawezekana Mungu amemwandaa mtu atakayewasaidia watu wa namna hiyo. Watu wa namna hiyo. Na nitakuonyesha kwenye maandiko. Kwa hiyo it makes sense maisha yako jinsi yalivyo. Wengine wamezaliwa hospitalini, hongereni. Mimi nilizaliwa kando kando ya mto.
Wale hospitalini. Na siwezi kuwaonea wivu. Wewe ulizaliwa Aga Khan. Wewe Hindu. Wewe hospitali ya mkoa. Wenzangu mlizaliwa vizuri. Bwana atusaidie sana. Mwingine umekataliwa na ndugu zako. Achana na hizi story, una roho ya kukataliwa. Wewe una roho ya kukataliwa, una roho ya maandalizi. Haleluya. Ya, na hii kujihurumisha, unajihurumisha. Yaani unajua. Na sasa msijisikie vibaya. Mimi saa nyingine huwa ni mtata. Mnikubali, mimi sinaongea na wanajeshi. Unakuta mwana lina miaka 21, story yake mi ni yatima. Na ana ndevu. Na anaenda kununua kiwembe, ananyoa ndevu. Afu kwa nini hauendelei mbele? Kwa nini hauonekani kwenye maombi? Ah, unajua mimi ni yatima. Sawa, ni yatima tayari. No, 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 no. Nisikizeni vizuri, ngoja niwasaidie watu. Hivi unaweza ukaenda jeshini, sawa? Alafu unatakiwa uamke mchaka mchaka, wakakukuta umelala, wakwambia kwa nini hujani? Eti mimi ni yatima. Watakuelewa jeshini? Watakuvunja miguu. Eti kwani umelala? Ni yatima. Stop excuses. Na moja ya kitu kinanipa hasira ni vijana wetu wa Kitanzania. We have a lot of excuses. Visingizio 8,000. Yatima. Mimi sijui nani mjomba wangu alichelewa kunilipia hela ya nekta. Kwa kama kukulipia hela ya nekta, ni nini unataka kutueleza? You are soldier. Kungunta vumbi. Wewe yatima tayari, brother, wewe ni yatima tayari. Sawa? We can't reverse it. We, yani wewe ni yatima. Ndio twende mbele. Ndio mimi nalea hivyo, pole. Mimi ndo naongea na wanajeshi namna hiyo, pole, sina msaada. Yaani hakuna maneno ambayo nitakwambia afu siwe yatima. Yaani wewe tayari ni yatima. Dia yatima, you are a soldier. Twende mbele. Sawa sawa. Mnanielewa? Kwa hakuna maisha ya mtumishi sio bahati mbaya wala ajali. Haijawahi, nitakuonyesha kimaandiko. Maisha ya mtumishi sio matukio yanayotokea tu kwa bahati nasibu. Maisha ya mtumishi sio matukio tu yanayotokea kwa bahati nasibu. They are not random occurrences. Maisha ya mtumishi sio matukio tu yanayotokea kwa bahati nasibu bila uratibu wowote. No, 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 no. Na hiyo nitakuja kuijustify sana. Lakini vile vile najenga hoja na yale yanayoonekana kuwa yametokea tu, na yenyewe yale ambayo unasema yametokea, Mungu hajaruhusu, Mungu hakupanga, sawa, na yenyewe sasa yameshatokea. Mungu huyakomboa na kuyageuza kuwa mema. Hapo hapo nataka utaweka alama, nitakuja kukuonyesha kimaandiko theology ya ukombozi. Haleluya. Sasa hapa ngoja nikuwekee maandiko mengi ile hoja ya kwamba Mungu huwaandaa watumishi wanajeshi kuanzia utoto wao. Naanza kukujengea hoja ya kimaandiko ili wakati una miaka 7 kuna tukio likatokea. Wangapi wanamjua mhubiri mmoja wa Marekani anaitwa Joyce Meyer? Wangapi wanamjua? Wangapi wanajua story yake? Yule dada, yule mbibi of course ni mmoja wa walimu ambao akikufundisha msamaha, usipoelewa subiri ukafundishwe na shetani. Ni anakufundisha somo la msamaha, ni unaelewa. Lakini kilichomsababisha awe nguvu ya msamaha duniani, yule dada ni amebakwa mara zisizohesabika. Yani mara nyingi. Yani hakumbuki mara ngapi. Na aliyembaka ni baba yake. Na ameanza kumbaka akiwa na miaka 5. Amembaka akiwa na miaka 5 mpaka 10 na kitu. Anasema, yani ameshanibaka sehemu mbalimbali, kwenye gari, beach, nyuma ya gari, mbele ya gari, chumbani kwake, bafuni, sebleni, jikoni.
Kuna mtu angekuwa amekaa tu, mimi nimebakwa. Kwamba Mungu aliruhusu, sisemi Mungu aliruhusu, lakini Mungu alikomboa. Nitakuja kuonyesha kimaandiko. Sawa? Lakini sasa nataka nikuonyeshe sio random occurrences. Kuanzia utoto, una miaka 5 hivi, kuna mambo yametokea. Sijui kuna anko wako, sijui wa wapi, ikawaje ikawaje, sijui mlilelewa na mjomba wenu wa Babati. Kuna mambo nitakuonyesha. Hallelujah. Zaburi 71 mstari wa 5, mzaburi anaongea na Mungu, anamwambia hivi: maana ndiwe taraja langu, e Bwana Mungu. Anasema hivi, tumaini langu tokea lini? Tokea lini? Tokea ujana wangu. Anasema hivi, mimi na Mungu hatujakutana nane nane. Yaani ukiniona mimi na Mungu, huwa nawaambiaga watu, nasikia. Kwa mfano, unajua kuna wengine walikuwa wanijui au saa nyingine nilikuwa nawaambia vijana wangu wakati tunakuja kwenye gari. Mtu akija kuona hivi sasa, wahubiri wameibuka. Kaka, mimi sijaibuka. Mimi na Mungu hatujakutana stendi ya nane nane. Mimi nimeanza kuhubiri injili vijijini nikiwa na miaka 15. Nimeanza kuhubiri naona viwete wanainuka at age 15. Na ndio wakati viwete wanainuka na Mungu akaniinulia na wife. Kuna binti mmoja akaja pale, piga injili. Binti akaingia kingi, akamwamini Yesu. Sio akaingia kingi akanikubali. Akamwamini Yesu. Nikaanza kumpiga madarasa ya discipleship. Discipleship, gonga vitabu vya maombi vya Oyedepo nini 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 nini. Dada akajaa huyu hapa. The rest is history. Sasa hivi yuko home. Na tuna watoto 5. Kwa mimi na Yesu hatujakutana juzi. Nikiwa teenager, nikiwa sekondari, form 2, tunahubiri mikutano. Tunaweka jukwaa, jukwaa jenyewe yani mkisimama hivi mnafanya chui chui chui. Achana nyewe mnaenda nani outreach na mmekusanya mafedha kutoka makanisa mbalimbali. Sisi yani ngoma ni zile pocket money. Mnaenda mnanua mbao, mnagonga. Nagongelea rafiki yangu mmoja ni mchungaji yuko Mwanza anaitwa Billy Brown, Pastor Billy Brown. Mnagongelea kom, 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 kom. Leo mimi nagonga jukwaa, alafu napanga hivi. Yeah, anasimama. Anahubiri. Kesho yeye anakuja anapanga vitambaa, mimi nahubiri. Mimi nahubiri, yeye shemasi. Yeye anahubiri, mimi wanaokoka naandikisha majina. Hatujaanza leo. Kwa hii injili nimelala chini. Chini inamaanisha chini. Nimelala kwenye viwanja vya mpira nje nikipigwa baridi. Nimelala kwenye sakafu kwa sababu ya hii injili. Sijaanza leo. Sijaanza leo. Mnanisikia watu wa Mungu? Sijaanza leo. Sijaanza juzi. Yaani huyu Mungu ni tumaini langu tokea ujana wangu. Kwa mzaburi anasema hivi, tumaini langu tokea ujana wangu. In case ukamwonea wivu mzaburi anamwambia, mimi na Mungu hatujaonana leo. Sisi tumetokea mbali tangu ujana. Nisikilize, tengeneza mahusiano na Mungu. Siku moja ukiwa unaomba namna hii, ukiwa na miaka 40, unasema ye Mungu wangu, sio Mungu wangu wa juzi, tangu Yudom, tangu ujana wangu, tangu ujana wangu. Si tumehubiri injili shuleni, tumehubiri paredi, tumehubiri ofisi za walimu. Tulivyoenda A level, mimi na rafiki yangu Pastor Billy Brown tumesoma O level pamoja, tumesoma A level pamoja. Tumeenda A level ile tumefika tuna sijui siku 4 tu, tukasema mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Na huwa tunapenda kuhubiri. Wakatupeleka darasa la form 6. Wakamwambia kwanza nyinyi madogo wa form 5, mnataka kuongea sasa ongeeni Kiingereza. Sasa Kiingereza? Ningesema Kifaransa. Kiingereza. Piga injili wale watu wa form 6. Chuoni tumehubiri injili. Sijui lugha nyingine, mi ni mtu wa injili. I don't know any language. My language has been the gospel. Kwa hatujaanza leo. Sasa mzaburi anasema Mungu tumaini langu tokea ujana wangu. Ndivyo anavyomwambia hivyo. Ngoja nikuonyeshe kwenye 71 hiyo hiyo mstari wa 17.
Mstari wa 17 anatumulikia kitu fulani. Anasema, Mungu umenifanya nini? Umenifundisha. Tangu lini Mungu amenifundisha? Tangu jana. Kwa hiyo occurrences za ujana, huyu ni mzaburi na assumption yangu tunamzungumzia Daudi. Anasema zile occurrences, yale matukio ya ujana hayakuwa random events, zilikuwa ni tuition center. Mungu alikuwa ananifundisha. Mungu kumbe alikuwa ananifundisha. Kuna wakati labda mmelelewa na wazazi ambao walikuwa hawana kipato, halafu ukaona mnakuwa kicked out. Mnakuwa kicked out. Hamna fedha ya kulipia pango. Kumbe Mungu anakufundisha. Inawezekana usingependa sana kuingia hilo darasa, lakini hilo darasa Mungu ana matumizi nalo. Kasome historia ya watu wanaitwa God's Generals. Kuna kitabu ameandika Robert Liardon kinaitwa God's Generals, why they succeeded and why some failed. Anaongelea kina Kathryn Kuhlman, anaongelea kina William Seymour, anaongelea kina Mother Etta, anaongelea kina John G. Lake, anaongelea watu wa namna hiyo. Tafuta watumishi wote ambao Mungu aliwatumia mightily kwenye eneo la uponyaji na miujiza. Kaulizie historia yao. Historia yao ni kwamba wakati anakuwa, wadogo zake walikufa, wengine wakaugua kafa, mwingine akaugua kafa, babake akafa, mwingine sio ana tuberculosis, mwingine mapafu yamegoma. Amekuwa yani ni hivi unaponea chupu chupu. Mungu alikuwa anatengeneza chuki dhidi ya magonjwa tangu jana. Hivi unajua ukiambiwa kuna ugonjwa ukemee katika jina la Yesu, wewe una afya wewe. Ndio maana unaomba hivyo. Ninakataa kila hali inayokusumbua, mwe mwache udada, toka, we una afya. Lakini kuna watu, nisikize vizuri, mtoto wangu wa kwanza akiwa na miaka 3 aliugua ugonjwa wa ajabu, akapofuka kabisa, akapofuka. Kati ya kitu ambacho kinaniuma, mnakumbuka wale ambao kanisani wanakumbuka kama wiki 3 kuna miujiza ilitokea, boom, miujiza mingi ya watu kufunguliwa macho. Moja ya kitu ambacho huwezi kuniambia ni muujiza wa macho. Huo naujua. Aya! Huo naujua. Huo ninaujua. Sababu najua how it pains. Mtoto wangu ambaye tayari tushamfundisha vitu anaingia visebuleni, haoni. Anasikia sauti, haoni. Naambia kuna hasira, tulikuwa tunaambiwa na madaktari ni hasira ya kutokuona. Sasa ilibidi Mungu atengeze chuki kamili ndani yangu dhidi ya kutokuona. Chuki nzuri. Sasa unajua usingependa shule ya namna hiyo, lakini sasa ndio shule yenyewe. Kwa wakati unayapitia maisha, wakati kuna vitu unavipitia, wewe unaweza ukaona ni random act. Nisikilize, mtumishi anaandaliwa wakati anaishi. Kwa hiyo usitenganishe maisha yako na maandalizi yako. Maisha yako ndio maandalizi yako yenyewe. So make sense out of everything kinachoendelea kwenye maisha yako. Elewa nini kinaendelea. Elewa nini kinaendelea. Kuna nyakati nikwambie mpendwa, leo watu wanatuona tunaendesha sijui gari na nini na nini, nayo mambo tulisema sio quality za utumishi. Sawa? Hizo ni nani? Hizo ni mambo ya kawaida. Au mambo si unaendesha gari zuri ni sasa unataka nije ni kwa miguu. Hivyo ni vitendea kazi. Sawa. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, yani sio shuhuda. Amina. Yeah. Sasa leo watu wanatuona tunasukuma magari mazuri, anafikiri tumetokeza tu hivi. Hatujatokeza hivi. Mpendwa, kuna wakati tumetembea. Kuna wakati nimetembea. Wangapi wanaojua mji wa Mwanza? Wangapi wanafahamu Mwanza? Okay. Wale ambao wanafahamu Mwanza wanajua umbali ulioko kati ya chuo cha St. Augustine, ndio nimesoma bachelor yangu ya sociology. Chuo cha St. Augustine na mjini. Kuna watu washaguna. Kilomita kama 10 na kitu hivi. Sasa kuna wakati nyie si mnapokea pesa zile za mkopo. Si ndio? Kuna wakati unapokea pesa ya mkopo. Alafu nimeshafanya window shopping ya vitabu. Sawa? Nimefanya window shopping ya vitabu. Ile fedha ya mkopo inapokuja, nasema haki ya nani? Hii yote nenda kununua vitabu. Kiasi kwamba ukitoa pesa ya nauli Kuna kitabu unakosa. Si unajua 500,000 ukitoa 500 sio 500,000 tena. Si unajua hivyo? Au nyie hamjui? Mnajua. Kwa hiyo inabidi utembee na kadi yako ya CRDB. Tembea kilomita 10 na kitu kwenda kununua vitabu. Kwenda kununua vitabu. Na unanunua vitabu vingi. Alafu sasa pale kwenye kununua vitabu ndio una bargain. Unatafuta window ya 1000, ikipatikana ndio nauli ya kurudia. Mnanisikia watu wa Mungu? Kwa hiyo mimi nimetembea kilomita 10 na kitu. Tumetembea. Sio kwa sababu kulikuwa hakuna hela, ila hela ina matumizi. Na matumizi yenyewe ni kununua vitabu. Tumeahirisha meals. Sisemi stories. Nimeahirisha mimi hadi sasa hivi sio mtu ambaye ninakula sana. Na mojawapo ya sababu ni au mafunzo ambayo nimeyapitia. Nilijipa mafunzo mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashindia ndizi moja na maji ya kunywa mengi. Sasa wewe eti asubuhi kwanza sijui kifungua kinywa. Sijui tena kitakasa kinywa. Hiyo milo ya wapi wewe? Hatima yako haitaki watu waliokula. Hatima yako ina, nikwambie mpendwa, huko mbele hatuendi kushindana kwamba tumekula nini. Zile ndizi nilizokula mnaziona leo? Vitabu nilivyovisoma si mnaviona? Nikiongea I'm speaking sense. So kuna vitu nimesoma. Na nikawa nawaambia hivi watu, sinunui vitabu kwa sababu nina pesa. Ninanunua vitabu kwa sababu vina pesa. Miaka inakuja watu watalipa gharama sana kunisikia naongea. Watu wa Mungu wananielewa. Yeah. Sasa kuna mtu anabugia breakfast, lunch, dinner, supper. Umekuwa Yesu last supper. Alafu katikati ya mlo na mlo eti ana snacks. Halafu unajenga hatima. You are not a soldier. Huyo ni civilian. Civilian wanajua kila mlo. Na wanajua kumechisha. Yaani chakula hiki kinakuja kinaendana na juisi hii. Watu wa Mungu wanasaidika. Acha hayo mambo, acha hayo mambo. Kubali Bwana akufundishe wakati wa ujana. Kubali Bwana akufundishe. Mzaburi anasema umenifundisha. Umenifundisha. Go into the trainings of the Lord. Kuanzia ujana wako. Kubali mafunzo ya Bwana. Kwa hiyo mambo unayoyapitia ndio mafundisho yako. Kubali mafundisho. Anasema kuanzia ujana. Sasa kuna watu hapa sasa hivi wanasikia tunafundisha namna hii, alafu wakifika mwaka wa 3 ndio wanaanza kumtafuta Bwana. Mpendwa, Mungu sio wa siku ya graduation. Mungu sio wa kufanya naye mtihani. Kubali mafundisho kuanzia ujana. Na elewa. Sawa, Mtume Paulo hamwambii kimbia taabu, anamwambia shiriki. Utafikiri shiriki mkate. Shiriki taabu. Sio kimbia taabu. Sio kemea taabu. Shiriki taabu. Na maisha yenu sasa hivi mnadanganyana uongo mwingi sana. You are finding ways to escape from hardships. Paulo anasema endure. Endure, vumilia. Sio kimbia. Na injili nyingi sasa hivi tunakemea. Mtamkemeaga na Mungu. Mimi nawaambia, Mungu anakupitisha shule, wewe unamkemea. Mungu anakuambia, kwa hiyo nikukimbie? Kwa sababu ndio anasema mpingeni shetani atawakimbia. Ukimpinga Mungu atakutazama. Bwana Yesu atusaidie sana. Mmenielewa? Kwa anasema umenifundisha tokea ujana wangu. Kwa maisha ya mtumishi ni maisha ya mafunzo. Maisha ya mafunzo. Ngoja nikuonyeshe tena mbele kidogo. Aya, nitaunganisha ya maandiko. Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza anasema mkumbuke muumba wako lini?
Lini? Siku za ujana wako. Siku za ujana wako. Sio sasa ndio umekaribia kuoa. Bwana nifunulie. Wewe Bwana ni hivi, kama Bwana, nisikizeni wanawaambiaga hivi watu, kama Bwana hajawahi kukufunulia uchukue 50,000 umbariki mtu fulani, atahangaika sana kukufunulia mme. Huijui sauti yake. Huijui sauti wewe. Na ukitaka kujua ni sauti ya Bwana ni kwenye hela. Ukiwa na uhakika ni Bwana ameniambia nitoe hii hela, ujue ni Bwana. Kwenye hela watu wako makini. Haya ni mawazo yananijia au ni Bwana anasema na mimi? Kama hujawahi kusikia Bwana anaachilia amani utoe 100,000, wewe bado hujamjua Bwana. Naambia ukweli, bado hujamjua Bwana. Unataka kujua kweli unajua sauti ya Mungu, wewe jipime, lini ushasikia Mungu akwambia utoe hela umbariki mtu? Ujue huwa umsikii. Ila kwenye uchumba sasa umewapanga kwanza watatu, Bwana ni huyu au huyu au huyu. Kwa hiyo umempa Mungu multiple choice. Ila kama nasikia amani, mpendwa, kama hujawahi kuisikia sauti ya Bwana, chagua tu. Chagua kati ya watatu, chagua mmoja. Simchoshe. Sawa? Simchoshe Mungu aongee. Na unaanza na pambio, yani umeweka picha. Sema na, sema na moyo wangu. Mkumbuke wakati gani? Siku za ujana. Huku uzeni msije mkachoshana. Hujui sauti ya Mungu, hujui dealings za Mungu, namna Mungu anafanyaga pigo zake. Yaani kuna namna Mungu anafanya vitu, najua hii ngoma ni Mungu yuko kazini, afu na I take my chill pill. Najua hii ngoma itaishia vizuri. Nini? Mimi nimeshasafiri sana na Mungu. Najua. Unaona kuna watu wana panic. Mzee wa siku najua anavyopigaga hizi mambo. Atapiga, atapiga, atatokezea kwa hiyo. Kwa hiyo wakati watu tufungeni saba kavu. Wezi una tufani. Na unakunywa juisi. Najuaga hizi ngoma zinavyoenda huwa anatokezaga wapi mzee wa siku? Hii sijaanza leo. Hii tangu ujana. Hii tangu ujana. Hii kitu najua hii mzee wa kazi anapigaga hivi, anapiga hivi, tunatokezea pale. Hao tumeshatembea. Mtu anapita pito moja. Mwingine ni nani mkopo hajapewa. Bumu halijatoka. Hii kitu maombi yake sasa. Wapi mnaendaga kuombea huko? Forest. Mtu yuko forest. Wiki tu bumu halijasoma. Ombi lake Eloi Eloi lama sabaktani. Alafu najua hicho sio Kiingereza wala Kiswahili, si ndio? Alafu anatafsiri, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwamba hiyo Eloi Eloi hajaelewa, unamtafsiria. Yaani ni tafsiri yake. Hiyo kitu kwa ambao tumepigwa shule ya Mungu, sawa? Unaenda unachukua ndizi unakula, unakunywa maji, alafu unaendelea kumsifu. Namsifu Mungu. Namsifu Mungu. Namsifu Mungu. Hiyo hata siombi. Hiyo siombi, hiyo napiga mluzi tu. Sawa sawa. Lakini hizi ngoma tumefundishwa nini? Tangu ujana. Kuna watu hawajui kushinda njaa. Asante Roho Mtakatifu. Ni Wafilipi 4. Wafilipi 4. Ngoja niwekee hilo andiko alafu na dakika kadhaa. Yes. Wafilipi 4, weka Wafilipi sura 4 mstari wa 10 na kitu. 12. Mstari wa 13. Aha, sawa. Soma kwa sauti.
Yote. Mangapi? Mangapi? Aha. Amen. Amen. Sasa unajua hii ngoma siku ya mtihani, yani ukija ukawaambia watu amen. Amen, nayaweza mambo yote. Sasa subiri, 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 relax, relax. Kabla hujajitekenya. Subiri tuangalie mambo yote. Rudi mstari wa 11. Si kwamba nayasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza. Sawa? Hii uhitaji mtu akufundishe, jifunze. Nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Kuwa radhi, kuwa tayari, kutosheka, kuridhika. Na sehemu nyingine anasema utaua pamoja na kuridhika. Anasema nimejifunza kuwa contented. Binti zangu nisikizeni vizuri, kati ya kitu kitakutoa moyo ni kuanza kuangalia nywele za watu, weaving za watu, au mwenyewe manywele usiku wanayatoaga. Kwani anakupa pressure? Yaani hao unaonea wana ma weaving nini? Usiku wakitaka kulala wanayatoa. Wanabakia na vimabutu vyao na manywele yanamba. Relax, relax. Anasema nimejifunza. Kama wewe una kipara, jifunze kuridhika na kipara chako. Unaamka asubuhi, tena unasema asante Yesu. Unakitia maji, unafuta hivi, unapaka mafuta, unapitisha brush. Umejifunza nini? Kuwa radhi na kipara chako. Amina. We hauna nani, hauna shower gel. Sawa? Lakini unaweza ukaogea sabuni ya kipande. Huwa hawana alama. Jifunze kuwa radhi na sabuni yako ya kipande. Mnanisikia watakatifu? Jifunze kuwa radhi. Anasema nimejifunza. You funza yourself. Nimesemaje? You funza yourself. Anasema nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Yoyote nilionayo. Nimejifunza kuwa radhi. Kuna watu wanabadilisha pigo nini na nini na nini na nini. Fresh. Mimi sasa hivi niko kwenye zama za kuvaa t-shirt. Nimejifunza. Sawa? Kuna watu wanashona nguo na nini na nini na nini. Na kwa kadri ambavyo unakuwa baadaye unakuja kuona haya ni mambo tu ya kawaida. Hata mambo ya kuvaa manguo na nini, baadaye unakuja kuona mambo ya kawaida. Kawaida kabisa. Hata sisi kuna stage tulikuwa ni unatamani, yani mimi ningekuwa nabadilisha suti kila siku. Sasa hivi niko hapo mpaka siku hizi suti zinakuchosha. Au sio suti za si 150,000, si 200,000, hizo tushatoka huko. Sawa? Lakini baadaye unakuja kugundua umevaa suti ya 700,000 na hamna mtu hata anajua. Hamna mtu anajua. Kanisani hamna mtu aishaye kuniuliza, hii suti ya 400,000 umechukulia wapi? Hamna. Watu wanamwambia shalom, shalom, shalom. Kwa hiyo hamuoni. Kwa hiyo jifunze kuwa radhi. Sawa? Jifunze kuwa nini? Kuwa radhi. La sivyo utaanza kudandia hatua ambazo bado hujafikia. Sawa? Tuendelee mstari wa 12. Najua nafanya nini? Nafanya nini? Nafanya nini? Ili neno najua sio theoretical knowledge. Inaitwa experiential knowledge. Kuna watu wakisoma hilo andiko, ninajua kushiba. Wewe. Huo ni wimbo. Wewe unajua kuimba wimbo wa kushiba. Nisikilizeni wapendwa, na anataja hapo vitu. Kuna watu, niwaambie wapendwa, kuna watu hawajui hata kushiba. Nisikilize. Sio natania. Kuna watu hamjui kushiba. Bado hujakaa mahali pa kushiba. Kwa hiyo ninajua, we hujui kushiba we bado. Nisikilize, siku moja ukifungua friji yako hivi, kuna nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ya sungura, kuku, kitimoto, shalom.
Kuna kitimoto ya mwezi mzima. Kuna maboksi ya juice, kuna mchele, kuna jam, kuna Blue Band, kuna hiyo butter, sawa? Kuna mikate ambayo unaweza ukatengeneza sandwich, unaweza ukatengeneza burger, sio za kununua, unatengeneza mwenyewe. Una mashine ya kutengeneza juice, una mashine ya kuwarm chakula, microwave, una kila kitu kipo. Unaweza ukafunga. Hapo ndio nasema unajua tukifunga kuna gesi. Wewe gesi iko Mtwara wewe. Huyo ndio mtu anaweza kusema ninajua kushiba. Huwezi kusema unajua kushiba, unakula sio unakula wali maharage na juisi unasema unajua kushiba. Matunda hadi ya wiki ijayo yapo. Huyo mtu anajua kushiba. So Paulo anaposema najua kushiba ni experiential knowledge. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Ninajua kushiba. Alafu anasema najua kudhiliwa. Nini? Experiential knowledge. Tena najua kufanikiwa. Vyote ninavijua. Alafu anasema katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba. Kwa hiyo kuna wakati Mungu ataachilia vitu vingi, yani unakuwa contented, unajua mamisosi, unajua nini na nini na nini. Anakufundisha namna gani kushiba inamaanisha nini. Ili siku misosi ikija mbele yako sio unaweweseka. Kuna kaka sio amekuchukua anakuambia sio akaongee na wewe, anakuagizia vyakula. Kwa hiyo unanitaka. Hey, mwehu, nani kwambia anakutaka? Ni kwa nini hujafundishwa kushiba? Kwa hiyo ukiona chakula yani akili inakuruka. Hadi Mungu anakuzuia, unamwambia shindwa. Mchungaji anakushauri, anamwambia mchungaji ananionea hivi. Kwa maana kama mimi nakuonea wivu gani yani? Mimi sina mke. Kwa, yani sasa mimi nakuwa nakuonea wivu gani? Kwamba nataka nikuoe. Ni kukosa adabu kwanza kusema mchungaji ananionea wivu. Wivu upi? Ni nini? Meza tu pale imeandaliwa machoni pa watesi wako. Yaani umeshavurugikiwa. Anasema vile vile na kuona njaa. Kwa hiyo kuna wakati Mungu ataruhusu uone kila hela haitakuja. Hapo hamna shetani. Shetani yuko zake Gairo akielekea Morogoro. Yaani haji huku kuelekea Dodoma, anaenda mbele kwa hivi. Shetani hapo hahusiki. Hapo ni Baba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na Yesu Kristo mwana wake wa pekee aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hapo ni Mungu anaicheza hiyo game, atahakikisha marafiki zako wanaokusaidia hawana hela. Wewe hauna hela. Sawa? Yaani atahakikisha ni unaona njaa. Anakufunza kuona njaa. Afu mpaka uiweze. Kuna ile unaona njaa unaweweseka, afu kuna wakati unaona njaa yani mpaka unazo, umeelewa. Umeelewa. Na huwa nawaambia watu ili ugraduate kwenye shule ya Mungu, huwa hatu skip. Elewa tu haraka. Ukielewa haraka unavuka. Ukichelewa kuelewa utachukua hata miezi 6 hivi. Kwa hiyo ukielewa haraka ndani ya wiki 3 tunaenda kidato kinachofuata. Na shule ya Mungu huruki hatua. Huruki hatua. Mnanielewa? Alafu vile vile amefundishwa kuwa na vingi. Kuwa na vingi. Hiyo ni shule muhimu sana. Kuna watu kuwa na vichache kuna waangusha, na kuna watu kuwa na vingi kuna waangusha. Nisikizeni wapendwa wangu. Kuna mahali kwenye maisha Mungu anakupitisha unakuwa na milioni 30. Wengine wakisikia wanasema, wa! Yaani mimi hiyo pastor nikiipata. Subiri, utaipata. Mungu anakupa milioni 30. Wakati wa mahitaji yako yote yametimilizwa, alafu na milioni 30 imetulia. Na kuna watu wanafikiri it's impossible.
Milioni 30 imechill pale, imetulia. Na fedha inajua kuhubiri. Fedha inajua kuongea. Fedha inaongea. Halafu fedha inatoa harufu. Fedha inatoa harufu. Yaani hadi watu waliokuzunguka wanajua huyu mwamba ni ana hela. Kwa unafundishwa kuwa na vingi. Na vingi vinapokuja vinakujaga na vingi. Umesikia sentence niliyosema? Vingi vinapokuja vinakuja na vingi. Yaani unaanza kuona unayaweza mambo yote. Yaani kwa mfano na milioni 30 unaona hapa hapa, mtafuteni tiketi ya SGR Royal Class kesho. Wakati hamnaga tiketi ya haraka namna hiyo. Kesho. Zuieni mtu mmoja, block mtu mmoja asisafiri. Talipa mara tatu. Alafu unakimbia kwenda kula da. Breakfast and lunch. Jioni unakuja kuendelea na darasa. Ni wai seminar. Unawahi seminar. Yule pastor anafundisha sana. Ngoja nimalize kula, ni wai seminar. Hiyo ni kuwa na vingi. Kwa lazima ujifunze pia kuwa na vingi. Inamaanisha nini? Kuna watu ukiwa na vingi mdomo wako hautulii. Pa, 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 pa. Unafikiri unatoa shuhuda. Kumbe unaropoka. Vingi vimekushinda. Kwa kuna hiyo shule ya kuwa na vingi. Na ndio maana Mungu inabidi akufundishe. Mungu hawezi kukupa silaha kama ambavyo Ibrahimu hakufanya. Hakuwapa silaha mpaka amewafundisha. Mungu hawezi kuja kuamini na milioni 30. Mungu mwehu. Mungu sio mwandambo wewe. Mungu sio mwehu. Haja kuamini tu na hela nyingi. Mpaka akufundishe. Kiasi kwamba unaweza ukashika pesa, sawa? Ukavaa tu decent, usitukane watu, usitusi watu, usiambie unanijua mimi nani? Wala wewe umetulia tu na hiyo pesa. Sasa Paulo anasema nimefundishwa kuwa na vingi na kupungukiwa. Kuna watu wakipungukiwa pia wanafanya ujinga. Kwa Mungu vile vile anakufundisha kupungukiwa. Mstari unaofuata. Na yaweza mambo yote. Gani? Ya kushiba na kuwa na njaa. Ya kuwa na vingi na kupungukiwa. Hayo ndio yote. Hapo hamna, hii sio vesi ya kufaulia mtihani. Hii sio vesi ambayo mnasoma mmekaribia UE. Sasa kama neno linavyosema unaweza mambo yote, anza kutabiri. Mpendwa, acha kutabiri. Ili andiko halihusiani na hayo mambo yote, inahusiana na kushiba na kuona njaa na kuwa na vingi na kupungukiwa. Kwa hiyo unatakiwa uweze kuwa na njaa, uweze kuwa na njaa, uweze kupungukiwa, uweze. Nanisikia watu wa Mungu? Yeah. Uweze. Ndio maana mzaburi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Sio nijapopita kati ya bonde la mauti sijui nitaomba unitoe. Kupita, you have to pita. Yaani kupita ni kupita. Sio nijapokimbia. Nijapopita. Watu wa Mungu wananielewa vizuri. Kwa Mungu atakufundisha hivi vitu na unafundishwa kuanzia ujana wako. Muda wangu umesogea, acha nione namalizaje. Yaani hata nusu ya kile ambacho ninacho leo sija nini. Lakini tutamaliza hivyo hivyo na dakika 35 niliambiwa. Hapo hapo ndio tutaishi. Kwenye sura ya 3 mstari wa 27 wa Maombolezo anasema ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Kwa wakati wa kuchukua nira ni wakati wa ujana. Tusogee mbele, naendelea kushughulikia na maandalizi wakati wa ujana. Hapo nimekuonyesha Mungu anaandaa watu wakati tokea ujana. Ngoja nikuonyeshe na adui anaandaa watu kuanzia ujana. In fact, kuna wengine mzaburi anasema wamejifunza kusema uongo tokea kwenye matumbo ya mama zao. Yaani kuna vimtu ni viongo. Yaani huo uongo alifundishwa kuanzia kwenye tumbo la mama yake. Kwenye Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32 na 33, alafu nitafundisha theolojia ya kukomboa, then nitahitimishia hapo. Alafu mengine nitapick kesho. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32 mpaka 33.
Daudi anavyoenda kwenye uwanja wa vita, anamsikia Sauli ana nini nini, alafu Daudi anasema, oh, nimejitokeza hapa nipigane. Kwa sababu wanajeshi wote walikuwa wanamuogopa. Wanajeshi wote, trained soldiers wa Sauli wanaogopa. Daudi akasema, nitawaondolea hii aibu. Wakamchukua wakampeleka kwa mfalme. Hey, kuna dogo hapa anajitolea kufa. Mfalme akamwambia hivi, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Sawa? Rudi 32 mpendwa. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Yaani I volunteer to die. Mstari unaofuata. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea. Angalia sababu. Huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye. Sababu, maana wewe u kijana tu. You are just a boy. Wewe u kijana tu. Hii inaitwa compare and contrast. Wewe u kijana tu. Yeye na huyu ni mtu, sio ni kijana. Wewe ndio kijana, huyu ni mtu. Na nisikia watu wa Mungu, kuna vijana na watu. Wewe ni kijana tu wa Yudom, huyu ni mtu wa vita. Kuanzia lini? Kuanzia lini? Kuanzia ujana wake. Huyu jamaa amebuild muscle. Wewe umebuild muscle lini? Wewe ni huyu kijana tu. Huyu ni mtu wa vita kuanzia ujana wake. Kwa criteria kwa nini hutamweza ni kuanzia ujana, he's trained. Kwa adui vile vile anaandaa washirikina, watenda dhambi, wa nini, wameandaa. Yaani kuna mtu ni matenda dhambi kuanzia teenager. Yaani jamani, ameandaliwa kwa ajili ya uovu. Very anointed for sinning. Yaani kuna watu ni wazinzi. Very anointed for that. Very anointed for that. Yaani kuanzia ujana wao. Yaani mbaga wanazojua wao, mazaga wanaojua yao ni uovu. Nisikia watu wa Mungu vizuri. Kwa adui vile vile anaandaa watu kuanzia ujana. Anataka kuharibu watu kuanzia ujana. Jifunze shule ya Mungu. Sawa sawa. Sasa ngoja nifundishe theolojia ya ukombozi nimalize. Na dakika 2 Yesu Kristo. Ngoja niulize swali hapa. Tulisema jana Yesu alianza huduma ya hadhara akiwa na miaka mingapi? 30, sawa? Alafu kuna watu akawaita kuwa wanafunzi wake. Tunafahamu hivyo? Sasa mwalimu ana miaka 30. Si ndio? Unafikiri aliowaita walikuwa na miaka mingapi? Kama unajua kufikiri vizuri. Unafikiri aliowaita walikuwa na miaka mingapi? Wanafunzi wa Yesu walikuwa na miaka 20 na kitu, 10 na kitu. Mnajua hivyo? Mkubwa alikuwa ni yule Petro. Huyo ndio mkubwa kwa sababu yeye alikuwa ameoa. Tunajuaje mama mkwe wake alikuwa na homa? Kwa at least tunajua ameoa. Tumetumia deductive method jamani. Wengine wale wote usikii mama mkwe wake, watoto wake. Wale walikuwa ni madogo madogo, miaka 10 na kitu, 20 hapo. Sasa nakoenda sio sehemu ya kuchekesha. Nakoenda ni hivi. Yesu alipochagua kazi ya msalaba iache kwa nani? Akachagua iache kwa madogo wa miaka 20 na kitu. Kanisa aliacha wapi? Kwa watu wana miaka 20. Yaani imagine, yani Yesu ameenda kufa msalabani afu yani washikaji kama nyie ndio anawaachia yani. Yaani dunia nzima inawategemea nyie. Afu wana 11 kashakata moto. Wana wamebakia 11. Yesu akamwambia, oya, hii game hapa duniani nawaachia nyie. Imagine, wewe una miaka mingapi? Najua kibongo bongo usema miaka ni kazi kweli. Una miaka mingapi? 23. Yaani ni wale kina Filipo, Andrea. Hebu simama, simama. Simama. Imagine jamaa kama huyu hapa ameachiwa kazi ya Mungu. Dunia nzima, global. Achana na si ukikutana tu na pastor wa hivi unasema wachungaji wa siku hizi. Huyu hapa. Mimi mwenyewe kuna watu wana doubt. Sawa, mimi na miaka 38 sasa.
38, 39. 39 mwezi wa 6. Na mwakani naingia kwenye fortified at 40. Anyways. Fikiria mshikaji kama wewe, miaka 23, pastor. Dogo mpigaji huyo. Sasa Yesu akamcheki udogo ambaye unamwona mpigaji, akamwachia kanisa lote la dunia nzima. Yaani huyu ndio injili ienee dunia nzima. Washikaji yaani umri wenu, oya nisikilizeni, nyie sio wadogo nyie. Nyie sio wadogo. Yaani nyie mngezaliwa zama za Yesu, mngegongwa majukumu mazito sana. Nisikize, you are not young. Asante. You are not young. Bwana Yesu na asifiwe. Hallelujah. Hapa memo inasemaje? Umeongezewa. Muda umeongezwa. Imethibitishwa. Unajua ujumbe umethibitishwa. Okay, sasa I'll take my chill pill ili nifundishe ukombozi vizuri. Watu wenye miaka 20 na kitu. Angalia dunia yote inapigana vita kuchukua vijana. Kasoro kanisa. Tafuta majeshi ya waasi yote. Amnaga jeshi la waasi linachukua wazee. Hamna ujinga wa namna hiyo. Wanachukua vijana. Tena miaka 10 na kitu, 13, 12, 15. Huyo miaka 27 umezeeka. Our recruit. Huyo mzee. Kanisa, we are not taking ourselves serious. Eti, mi ni mdogo sana kuwa mchungaji. Kaka, wewe ni missionary. Sio tu mchungaji. Kaka, wewe ni mpanda makanisa. Sema tu unajifanya mdogo. Wewe sio mdogo kaka. Angalia hata serikalini. Sawa? Kuna umri hawaajiri. Mwisho kuajiri ni miaka 35. 35 mzee. Angalia mpira wa miguu. Mpira wa miguu kuna umri unaambiwa ni mzee. Kuna mtu wa miaka 27 umeshakuwa mzee kwenye mpira wa miguu. Kasoro kanisani. Kanisani mchungaji, yani ili ukubali. Mi ukija yani, by the way ngoja niwaambie, mimi ni askofu. Sio natania yani. Mimi ni askofu. Si unaona kuna watu hawaamini. Yaani wanataka niseme kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Oya, mimi ni askofu. Wewe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kuna watu tena wanataka nije kwa moyo wa unyenyekevu hivi. Unyenyekevu ni moyo, sio kukusanya mikono. Sawa sawa. Kuna watu wanafikiri yani kukunja hivi macho yani. Kanisani ili mtu aonekane mchungaji miaka 50 hivi. Yaani wale ambao dunia nzima inawatema ya kwamba hawa ni makapi. Ndio sisi tunasema, ye, Bwana amepata watenda kazi, mama yangu. Kwa hiyo nimekuja kuongea na nyie. Mnanisikia? Nimekuja kuongea na nyie. Take yourselves serious. Yaani kama ungezaliwa zama za Yesu, Yesu angekuamini akakuachia kazi yake ya msalaba wewe. Sio ya huo mkoa, ya dunia yote. Afa naamini itakuwa salama. Mnanielewa watu wa Mungu? Okay, sasa tuje kwenye theolojia ya ukombozi. Matukio, nilikuwa nasema kuna remarks nilifanya. Nilisema kwamba Mungu huiandaa mioyo ya watumishi tangu utoto wao. Unakumbuka? Actually tangu tumboni mwa mama zao. Vivyo hivyo adui hupigana vita na watumishi tangu utoto wao, na nikakwambia. Sentensi ya juu, naitafuta hiyo sentence. Oh, kabla sijaanza kuzungumza mambo ya vita. Okay, yeah, nikasema maisha ya mtumishi sio bahati mbaya wala ajali. Si matukio tu yanayotokea kwa bahati nasibu, random occurrences, bila uratibu wowote. Nikasema na hata yanayoonekana kutokea tu, yani yametokea bila kuruhusiwa na Mungu. Nikaonyesha Mungu huyakomboa na kuyageuza kuwa mema. Sawa sawa. Nachotaka ni kukusaidia to make sense ya vitu vinavyotokea kwenye maisha yako, ya kwamba Mungu anakufundisha, Mungu anakuandaa. Namna ulivyozaliwa, namna ulivyoishi, namna ulivyofanya. Kuna mifano nayo, labda nitaanza nayo kesho, namna Mungu ambavyo amewaandaa watu. Leo nilikuwa natengeneza msuli ndani ya mwanajeshi mmoja. Sasa kuna vitu ambavyo tunaweza kukubaliana ya kwamba ukiviona unasema hivi Mungu ameviandaa.
Haya ni mapenzi ya Mungu. Kuna vitu saa ingine ni ngumu kukubali haya ni mapenzi ya Mungu. Na vyenyewe nataka nizungumze. Ngoja ni lean upande ya kwamba hayo basi shetani aliyakusudia. Shetani alikusudia kabisa matukio fulani. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20. Na tutasoma sentence, alafu nitakuonyesha picha kubwa ya kitabu chote cha Mwanzo na picha kubwa ya Biblia yote. Naita theolojia ya ukombozi. Yusufu anazungumza na ndugu zake, na hii ni mwishoni kabisa mwa kitabu cha Mwanzo. Anazungumza na ndugu zake, na sio bahati mbaya hii sentence iko mwishoni mwa kitabu cha Mwanzo, kama nikifundisha kama mwanatheolojia. Anasema nanyi kweli, sio bahati mbaya, truly truly mlifanya nini? Mlikusudia mabaya. Kweli mlikusudia mabaya. Anasema bali, lakini, na kati ya sentensi nazipenda, but God, lakini Mungu. Paulo anasema mlikuwa mnaenenda katika giza na makosa na dhambi, lakini Mungu. Tazama giza litaifunika dunia na giza kuu itafunika kabila za watu, lakini anasema nyie mlikusudia mabaya. Yaani wakati mnafanya vitu mlikusudia mabaya. Wakati mjomba wako, binamu yako, ndugu zako wanafanya kitu, they intended, walikusudia baya. Walikusudia kukuua, walikusudia kukuharibu, walikusudia kukupofusha, walikusudia usiende mbele. Kweli kweli kabisa. Na saa ingine inawezekana una uchungu ndani yako. Mimi kabisa wasingefanya hivi ningekuwaga mbali sana. Nisikilize mpendwa, nisikilize mpendwa. Mungu hajalala. Mungu hayuko likizo. Biblia inasema hivi, bali Mungu aliyakusudia mema. Kile ambacho adui amekusudia mabaya, Mungu anaingia kwenye hayo hayo mabaya, anayageuza yanakuwa for good. Yaani kwenye mpango wa adui kuna mpango wa Mungu. Ayaya. Nisikilize. Kwenye mpango wa adui kuna mpango wa Mungu. Na ukiangalia kwenye Biblia kuna hii theolojia ya ukombozi. Samson anasema out of the eater came something to eat. Kwenye ule mzoga wa simba ambaye ndio wanakula watu, ndio kulikuwa kuna asali. Kwa kutoka kwa alaye kimepatikana chakula. Nini? Deliverance theology. Ule mto ambao Farao alielekeza watoto wa kiume wakizaliwa watupwe, mto ulioua watoto wengine ulisababisha mmoja aelee, mtoto mmoja akaelea. Kwenye mto wa kuua kuna mtu alikuwa salama. Kwenye mpango wa adui kuna mpango wa Mungu. Kwenye mpango wa mauaji kuna mpango wa uzima. Kwenye mpango wa uharibifu kuna mpango wa ukombozi. Out of the eater came something to eat. Wanisikilize vizuri. Walikusudia mabaya. Sasa angalia, ngoja nikae kama mwanatheolojia kabla sijaanza kuhubiri. Nikae kama mwanatheolojia. Turudi nyuma kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Usiweke hapo, nitafundisha tu. Sura ya 3 ina distort mpango wote wa Mungu. Ule mpango aliousema Mungu namna gani waishi na nini na nini. Sura ya 3 adui anakuja, ana distort mpango wote wa Mungu. Ya kwamba kuna dhambi inaingia na hapa katikati kuna Mungu ana wipe out kwa gharika, baadaye kwa moto. Halafu tunaanza kupata clue ya kwamba hata adui alichokikusudia kwenye Mwanzo sura ya 3, adui alikusudia kwamba aharibu maisha ya watu. Bado huko huko anasema uzao wa mwanamke huyu huyu ambaye ndio ulimsemesha akala tunda, huyo huyo ndio atazaa, sio wa mwanaume. Uzao wa mwanamke huyu huyu ambaye ndiye mkosaji wa kwanza, huyu huyu ndio atatuletea mkombozi, sio uzao wa mwanaume, uzao wa mwanamke. Nini? Out of the eater came something to eat. Adui alikusudia mabaya, anasema Mungu alikusudia kwa mema ili itokee.
Kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Kwa hiyo wakati adui anataka akugandamize, wakati anataka akusuffocate, Mungu anatumia hayo hayo mateso, hayo hayo maumivu. Mungu anatengeneza mhubiri, Mungu anatengeneza mtumishi, Mungu anatengeneza mtu mwenye upendo, Mungu anatengeneza maono kutokea kwenye hali ya maumivu, kutokea kwenye hali ya mateso. Nisikilize, make sense ya mambo uliyoyapitia. Acha kulalamika, anza kujiuliza, kutokea kwenye huu mzoga wa alae ninapata asali gani? Kutokea kwenye mambo yanayoumiza ninapokea vitu gani vya kwenda mbele? Kutokea kwenye mambo yanayotesa ninapata ukombozi wa namna gani? Out of the eater came something to eat. Katikati ya alae imetokea asali. Bwana Yesu na asifiwe. Kaa chini. Watu wa Mungu wananisikia vizuri? Watu wa Mungu wananielewa? Warumi sura ya 8 mstari wa 28. My. 8:28. Anasema nasi twajua. Sio tumesimuliwa. Man, we know this for sure. Nasi twajua ya kuwa katika mambo mangapi? Katika mambo mangapi? Katika mambo mangapi? Hadi hayo ya maumivu yako kwenye yote. Si ndio? Hadi hayo ya kukataliwa yako kwenye yote. Hadi ya ukatili uliofanyiwa yako yote. Hadi hayo ya kusemwa vibaya yako mambo yote. Sasa Kiswahili kuna kitu kimepungua. Anasema we know this for sure, katika mambo yote Mungu hufanya kazi. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, and we know. Sawa? All things work together. Umesikia sasa hiyo Kiingereza inavyokuwa tofauti? Mambo yote huwa yanafanya kazi pamoja. Yaani ile la kubakwa, lile la kutukanwa, lile la kutupiwa nguo, hayo yatafanya kazi pamoja katika kukupatia mema. Hey! Nisikilize mpendwa, kutokea kwenye hayo mambo mabaya hata yenyewe yanaenda hivi mabaya, alafu yanajishangaa, mbona tumetoa mazuri? Nini? Mungu ameyaordain yafanye kazi, yatende kazi kukuletea mema. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila jambo baya linaanza kufanya kazi, linakuzalia mema. Kila maneno mabaya ninatangaza yanageuzwa, yanaanza kukuzalia mema katika jina la Yesu. Hiyo hali ya kukataliwa haitakuumiza moyo, itakuwa ni motivation yako ya kutenda vyema kwa jina la Yesu. Hayo mambo ya uchungu sio ya uchungu tena, yanageuzwa, yanatenda kazi kwa ajili ya furaha yako kwa jina la Yesu. Hizo hali za njaa, hizo hali za kilio, hizo hali za mateso, hizo hali za kuugua, ninatangaza kwa jina la Yesu, zinaanza kutenda ili wewe uwe mtu mwenye afya, zinaanza kutenda ili uwe mtu wa upako, zinaanza kutenda ili uwe mashine ya maombi. Hayo mambo ambayo adui aliyakusudia yakuletee hofu yanageuzwa, yanaanza kukutengenezea ujasiri. Shakaterabalaga sepapapa, sema ninapokea mema kwa jina la Yesu. Hayo mambo ambayo adui aliyakusudia yasababishe giza kwenye maisha yako, Mungu anayageuza, yanaanza kukuletea nuru. Sema ninapokea nuru. Shegedebelakata hazakwataka. Kuna watu walisema hautaenda mbali, hayo maneno yanageuzwa.